وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na maudhui ya ziyaratul qubur katika kitabu Ahkaamul Janaaiz, na katika darsa iliyopita tuliwacha kwenye ukurasa nambari 180, na tutaondokea insha Allahu taala kwenye nukta nambari 119, nukta isemayo katika jambo la kuzuru makaburi, wanisau karrijali, na wanawake ni kama wanaume, fi istihbabi ziyarati alqubur, katika kusuniwa suala la kuzuru makaburi. Na wao wamo wanawake, imewahusu madhali tu huko makaburini watakwenda kwa mujibu wa sheria, hawatofanya jambo lolote katika mambo ambayo tumeyazungumza katika darasa iliyomalizika nyuma, kuwa hayafai kufanya mambo hayo katika ziara ya makaburi, kwani lile lengo litakiwalo kwa wanaume la kuwafanya wakumbuke akhira, lengo lile lile latakiwa kwa wanawake pia. Kwa hivyo wanisau karrijali, na wanawake ni kama wanaume, fi istihbabi ziyarati alqubur, katika kusuniwa au katika kupendezeshwa kuyazuru makaburi, liwujuhin, kwa sababu ya njia hizi zifuatazo. Imekuwa wanawake ni kama wanaume, ni kama wanaume katika jambo hili, liwujuhin, kwa sababu ya njia hizi zifuatazo. Al-awwal, njia ya mwanzo, umumu qawlihi sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ni mkusanyiko uliokusanya tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ametamka maneno ambayo yamekusanya umumiyan, haikumfanya mtu fulani makhsusi ndiye aliyehusika. Umumu ni mkusanyiko. Qaulihi ta'ala, wa tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema fazurul qubura, basi yazuruni makaburi. Tamko hili limewakusanya wote Waislamu, wanaume na wanawake. Fayadkhulu fihi nisau, basi wanaingia katika tamko hili la kukusanya wanawake pia, nao huwezi kuwaepusha kwamba hawamo. Wa bayanuhu, na ubainifu wake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu lamma naha an ziyarati alqubur, wakati alipokataza kuyazuru makaburi, fi awwal al-amri, katika jambo la mara ya mwanzo, fala shaka, hapana shaka, anna nahya, ya kwamba katazo lile, kana shamilan lirrijali wan-nisa'i ma'a, lilikuwa ni lenye kukusanya wanaume na wanawake pamoja. Hawakuzuilia pale, hawakuzuiliwa wakati ule wanawake tu, wala hawakuzuiliwa wakati ule wanaume tu, ikawa wanawake wanaruhusa kufanya. Hapana. Alipokataza Bwana Mtume kuyazuru makaburi mara ya mwanzo, Kwa sababu watu ndio kwanza wanatoka katika mila za kijinga, mila za kikafiri, mila za kuabudia masanamu. Alipozuia Mtume alikusudia kuwazuilia watu wote. Fala shaka anna nahya, hapana shaka ya kwamba katazo lile kana shamilan, lilikuwa linawakusanya lirijali wanisai maa, wanaume na wanawake pamoja. Ilivyokuwa katazo limewakusanya wote, basi falamma qala, pale Mtume aliposema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa mimi nimekukatazeni kutokana na jambo la kuzuru makaburi. Maneno haya kana mafhuman, ilikuwa inafahamika annahu kana yu'ni aljinsaini, alikuwa Mtume anakusudia jinsi mbili zote, wanaume na wanawake, daruratan, kwamba ni jambo la lazima kuzuilika. Na ilikuwa annahu yukhbiruhum, yeye Mtume anawapa habari amma kana fi awwal al-amri, kutokana na yaliyokuwa mara ya mwanzo, min nahyi aljinsaini, kutokana na katazo la jinsi mbili. Kuntu nahaitukum, nilikuwa nimekukatazeni nyote jinsi mbili. Fa idha kana al-amru kadhalika, basi ikiwa jambo hili linakwenda kama hivyo, kana lizaman, hapa itakuwa inalazimika anna alkhitaba, ya kwamba maneno hayo Mtume aliposemesha kuwasemesha watu ilikuwa fil jumlati thania, katika jumla ya mara ya pili, fil hadithi, ndani ya hadithi, wa huwa qauluhu, nalo ni tamko lake, fazuruha, basi sasa yazuruni makaburi hayo. Haiwezekani kabisa maneno ya mwanzo ikawa yamekusanya jinsi mbili, halafu kipande hichi fazuruha iwe imekusudia wanaume peke yao, abadan. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa mimi nimekukatazeni kuzuru makaburi. Anakusudia jinsi mbili. Na vile vile alipotoa ruksa fazuruha, ina maana jinsi mbili vile vile, si kwamba fazuruha inakusudiwa jinsi moja tu ya wanaume, lakini kule kuntu nahaitukum wote walikuwa nakatazwa, wanaume na wanawake. Na hii fazuruha vile vile ni wanaume na wanawake, kama tutavyoona katika dalili kutokana na hadithi zijazo mbele. Kwa hivyo maneno haya fazuruha, innama arada bihi aljinsaini aidan, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu amekusudia jinsi mbili vile vile. Wayuayiduhu, na inatilia nguvu, anna alkhitaba fi baqiyati alaf'ali, ya kwamba maneno aliyosema Mtume kuwasemesha Waislamu katika baki ya vitendo almadhkura, vilivyotajwa nyuma, fi ziyarati muslimin, katika ziara ya Muislamu, fi hadithi Buraidata, katika hadithi ya Buraida almutaqaddim anifan, ambayo imetangulia punde. Yani Mtume alisema hivi, wanahaitukum, na nimekukatazeni, an luhumil adahi, kutokana na nyama zote za kuchinjwa, fauka thalathin, juu ya siku tatu, fauka thalathin, juu ya siku tatu. Faamsiku ma bada lakum, basi zuieni muwe nacho kile ambacho mmekiona nyinyi bora. Wanahaitukum, na nikakukatazeni, anin nabidhi, kutokana na vitu vyote vya kurowekwa rowekwa, mwisho wake vikawa pombe. Illa fi saqain, isipokuwa katika vinywaji vya kawaida. Fashrabu fil asqiya, basi kunyweni katika vinywaji vya kawaida, kullaha, vyote. Wala tashrabu muskiran, lakini msije mkanywa kileo cha kulewesha. Aqulu, anasema Albani hapa, mimi ninasema kwa maneno haya, falkhitabu fi jamii hadhihi alaf'ali, maneno ya Mtume alipohutubia umma katika vitendo hivi, muwajjahun ila aljinsaini qat'an, imeelekezwa kwenye jinsi mbili moja kwa moja, si wanaume peke yao na si wanawake peke yao, ilikuwa jinsaini vile vile. Kama huwa ash-sha'nu fi al-khitab al-awwal, kama inavyoonekana waziwazi jambo lenyewe katika khitabu ya maneno ya Mtume ya mwanzo. Falkhitabu fi basi kuntu nahaitukum, maneno ya Mtume ilikuwa nilikuwa mimi nimekukatazeni. Fa idha qila bi anna alkhitaba fi qawlihi fazuruha, ikiwa patasemwa na mtu ya kwamba maneno yanayofuatia mbele khitabu ya Mtume kwenye tamko lake fazuruha, kwamba maneno haya khasun birrijali, ni maksusi kwa wanaume peke yao, Kwa hakika hapa hakuna mwenye akili yoyote atakayekubali. Itakuwa ikhtalla nidhamu alkalam, imekwisha chafuka mpangilio wa maneno. Haiwezi kuwa kifungu cha maneno hicho hicho iwe kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur kwa watu wote jinsaini, halafu fazuruha iwe inakusudia wanaume peke yao. Hakuna mwenye akili ambaye atakubali kwamba hapa hii fazuruha ni kwa wanaume peke yao. Na kama atatokezea mtu aseme hivyo, basi moja kwa moja ikhtalla nidhamu alkalam, utakuwa umechafuka mpangilio wa maneno. Wa dhahabat tarawatuhu, na umeondoka ule ulaini wake maneno. Maana maneno yana ulaini wake, yana ladha kuyasikia. Lakini ukisema kwamba kuntu nahaitukum, hii kwa watu wote wanaume na wanawake, lakini sasa fazuruha, wanaume peke yenu, wanawake hamo katika kuzuru, mtazuru peke yenu, lakini katazo ni kwa wote. Lakini sasa fazuruha, maneno yamechafuka hapo, na mkorogeko wenyewe umekuja. Wa dhahabat tarawatuhu, umeondoka mpaka ulaini wake wenye ladha ya maneno. Al-amru alladhi, jambo ambalo la yaliku, halielekei kulaiki, biman utiya jawami alkalimi, yatamkwe na yule ambaye amepewa na Mola wake jawami'ul kalim, mkusanyiko wa maneno madogo mafupi lakini wenye maana nyingi. Naye ni nani huyo aliyopewa maneno hayo? An-nabiyul a'zam, mtume mtukufu. Kasema mwenyewe, utitu jawami'al kalimi, mimi nimepewa na Mola wangu mkusanyiko wa maneno kidogo tu, lakini maana yake imekusudiwa maana nyingi. Hailaiki kwa mtu aliyopewa maneno hayo halafu iwe inakusudiwa hapo kuntu nahaitukum ni kwa jinsaini, lakini fazuruha ni kwa jinsi moja tu. Waman huwa afsahu, na mtu ambaye yeye ni fasaha kuliko wote wasemao, man nataka bidadi, aliyetamka maneno yake bidadi. Dadi bimaana ametamka Muhammad, kila alilotamka amekuja kugeuza ukafiri na kuweka imani. Bidadi amekuja na maneno ambayo ya kubatilisha uongo na kuweka ukweli. Bidadi amekuja na maneno ya kushinda, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili kuyashindisha maneno yake mtume dhidi ya dini zote. Haiwezekani maneno hayo yaliyokuja na challenge ya kushinda mila zote zilizofanywa na watu, halafu hapa iwe inakusudia jinsi moja tu ndio iliyoruhusiwa kuzuru makaburi na jinsi moja haikuruhusiwa, ilhali maneno yamo katika sentensi moja, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, hivi sasa zuruni. Haiwezekani kwamba mwanzo walikatazwa watu wote halafu kuruhusiwa wakaruhusiwa wanaume peke yao. Ambaye huyo man nataka bidadi si mwingine isipokuwa sallallahu alayhi wasallama. Wayaziduhu ta'yidan, na inazidisha hapa kutilia mkazo alwujuhu alatiya, hizi sura nyingine zifuatazo, kwamba hili jambo la kuzuru makaburi, ikiwa lengo ni kuikumbuka akhira, ikiwa lengo ni kumkhofisha mtu, basi haiwezi kuwa wakusudiwa wanaume peke yao, na wanawake wanatakiwa wao kendo aula basi kuikumbuka akhira na kurudi nyuma kidogo na kuyawacha walionayo. Lakini kwa kuwa wanawake hawaoni makaburi, hawendi, hawazuru, kwa hakika mauti wameyaweka mbali nyuma ya mgongo. Na kwa hakika hata waadhi vile vile wanawake inakuwa kama kwamba haukuwahusu, kama kwamba hauwagusi wao, ni mambo ya kiumeume tu hayo. Wayaziduhu ta'yidan alwujuhu alatiya, na maneno haya ya kwamba imewahusu ziara ya makaburi wote wanawake na wanaume yanazidi kutiliwa nguvu na sura hizi zifuatazo. Athani, ya pili, ile ilikuwa ni al-awwal, wujuhu ya mwanzo. Athani, sura ya pili, musharakatuhunna, ni kule kushirikiana kwao kina mama, arrijal, kushirikiana na wanaume, fil illati, katika ile sababu kuu ya ruksa ya mtume kuitoa kwamba fazuruha, iko sababu maalumu imetakiwa pale ipatikane, na wanawake wanashirikiana na wanaume katika kuitafuta sababu hiyo. Ataitaja hapa sababu yenyewe sasa hivi, itakuwa wanawake hawezi kuwabagua. Musharakatuhunna, kushirikiana kwao wanawake, arrijal, kushirikiana na wanaume, fil illati, katika ile sababu, allati min ajliha, sababu ambayo kwa ajili ya sababu hiyo Shuriat ziyaratul qubur, ndiyo imewekewa sheria ziara ya makaburi, jambo ambalo lilikatazwa mwanzo. Kuna sababu maalum. Sababu gani hiyo? Fa innaha turiqul qalba, kwani kwa hakika huutikisa moyo ukaufanya kuwa laini na ukaacha mambo ya ugumu na ujabari na ukatili na ukakamavu, kupenda maovu, kwenda kuyatembelea makaburi. Akiona mtu kaburi, basi turiqul qalba, jambo hilo hulainisha moyo ukawa rakik. Watudmiu laina, na jambo la kuzuru makaburi litatoa machozi jicho. Tudmiu laina, litalitoa machozi jicho. Hili jambo litakiwa vile vile lipatikane kwa wanawake, si kwa wanaume tu. La tatu, watudhakiru al-akhira, na jambo hili litafanya kuikumbusha akhira. Si kama wanawake hawatakiwi kutoka machozi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, wanawake hawawezi kuepushwa katika kuikumbuka akhira, na wanawake hawawezi kuepushwa katika kuzitaka nyoyo zao kuwa laini angalau kidogo katika kupunguza maovu. Kwa hivyo ila hii kwa hakika musharakatuhunna, wanawake wanashirikiana na wanaume katika kuitaka sababu hii, ila watazuiliwa hata wanaume kuyafanya mambo yasiotakiwa huko, si wanawake tu. Ikija kukatazwa atakatazwa wote. Hakuna picnic, hakuna kuchukua mabiriani na hivi na hivi na hivi, hakuna kwenda kugaragara kwenye makaburi na kujisugulia nyuso, hakuna habari ya kwenda kuwaomba maiti, hakuna jambo hilo. Kinachotakiwa kufanywa kitatajwa mbele na baadhi yake tumeyataja nyuma. Athalithu, njia ya tatu yenye kutilia mkazo jambo hili la ziara ya makaburi limewahusu wote jinsi mbili, wanaume na wanawake. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, njia ya tatu au sababu ya tatu ni kwamba Bwana Mtume qad rakhasa lahunna, aliruhusu kuwaruhusu hao kina mama fi ziyarati alqubur, katika kuyazuru makaburi. Karuhusu wapi Bwana Mtume jambo hilo? Fi hadithaini, katika hadithi mbili. Hafidhatuhuma lana, amezihifadhi hadithi mbili hizo kwa ajili yetu sisi. Hafidhatuhuma lana, amezihifadhi hadithi mbili hizo kwa ajili yetu sisi. Ummul mu'minina, mama wa Waislamu, Aisha radhiyallahu anha, mama Aisha Mwenyezi Mungu amwiradhi, amezihifadhi hadithi mbili hizo kwa ajili ya umma. Hadithi ya kwanza, an Abdullah ibn Abi Malika. Hadithi ya kwanza ni kutokana na Abdullah ibn Abi Malika, anasema anna Aishata, ya kwamba mama Aisha aqbalat dhata yaumin min almaqabir, alikuwa anakabil, anakuja siku moja akitokea makaburini. Mama Aisha aqbalat dhata yaumin, alikuwa anakabili kuja usoni kwangu mama Aisha siku moja, min almaqabir, akitokea makaburini. Mimi yani huyo Abdullah bin Abi Malika. Fakultu laha, nikasema kumwambia mama Aisha, kwa kuwa yeye Abdullah ibn Abi Malika alikuwa analo jambo kwamba waliozuiliwa ni wanawake kwenda makaburini na wanaume ndio peke yao walioruhusiwa. Anamuona mama Aisha mwanamke mno anatokea makaburini Baqia al-Gharqad. Faqultu laha, nikasema kumwambia yeye, ya umma almu'minina, ewe mama wa waumini. Maana hii ni dini. Kumwona mtu anafanya jambo la kiibada ibada, lazima uwe na hakika kwamba anafanya kitu kilichotakiwa, kimeamrishwa, kimesunishwa. Hivi hivi tu itabidi uulize, kwa sababu madarul amri fil ibadati ala al-ittibai, mzunguko wa jambo kuhusu mambo ya ibada lazima iwe unakopia pahala, unafuata kwa Mtume. Ibada yoyote ambayo haikutoka kwa Mtume inakuwa batil, haiwezi kukubaliwa. Huyu bwana Abdullah ibn Abi Malika hamuonei haya, hamuonei vibaya, anataka kujua. Kwa mama Aisha anamwambia, ya umma almu'minina, ewe mama wa waumini, min aina akbalti, hii safari yako hii kutoka wapi wewe umekabili hivi sasa, unatokea wapi mama? Qalat Bibi Aisha akajibu, min qabri Abdurrahman ibn Abi Bakr, natoka kwenye kaburi la Abdurrahman ibn Abi Bakr. Na Abdurrahman ibn Abi Bakri ni kaka yake yeye Aisha. Kwa hivyo kaka yake amekwenda kuzuru kaburi lake. Kisa cha kwenda kuzuru kaburi kitatajwa baadaye. Alifia sehemu ya Uhabesh Abi Bakari, na huyu nani Abdurrahman ibn Abi Bakari, lakini watu wakamhaulisha, wakafanya makosa, maiti yake wakaitoa Habash wakaileta pale. Mama Aisha alikasirika sana. Hata hivyo akaenda kuizuru kaburi yake, akamwambia natoka kwenye kaburi la Abdurrahman ibn Abi Bakar, kaka yangu. Faqultu laha, Abdullah ibn Abi Malika akamwambia mama Aisha, nikasema kumwambia yeye, alaisa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwani utakataa kwamba hakuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa naha, amekataza an ziyarati alqubur, kutokana na kuzuru makaburi. Imma anavyoelewa Abdullah ibn Abi Malika, katazo hili ni lile la mwanzo kwa watu wote, au pengine anaelewa kwamba wanawake bado wameendelea kukatazwa. Qalat, Bibi Aisha akajibu akamwambia, naam, nakubali kuwa mtume aliwahi kukataza ziara makaburi, lakini thumma amara biziyaratiha, kisha baadaye mtume, kama huna habari, ameamrisha yatembelewe makaburi, na akataja sababu itayopatikana katika kuyatembelea makaburi. Wa fi riwayatin anha, na katika riwaya nyingine inatokana yeye Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume mwenyewe rakhasa fi ziyarati alqubur, ameruhusu kutembelewa makaburi. Ina maana ya kwamba Bibi Aisha alielewa ruksa ile ni kwa jinsaini, ndiyo maana akaenda kuzuru kaburi la Abdurrahman ibn Abi Bakr. Na uzito unapatikana kwamba yeye ni mtu wa ndani sana kwa mtume, asingefanya hivyo. Ni mtu wa ndani sana kwa mtume, kwamba yeye ni mama wa Waislamu, ni mke, asingefanya lilokuwa halifai kufanywa na wanawake. Hadithi hii akhrajahu al-Hakim, ameitoa Hakim, wa anhu al-Baihaqi, na kutokana na huyo Hakim Baihaqi vile vile kapata, min tariqi Bastam ibn Muslim, kutokana na njia aliyotaja bwana Bastami ibn Muslim, an Abi At-Tiyahi, naye kapata kwa Abi Tiyahi Yazidu ibn Muhammadin an Abdullah ibn Abi Malika, naye kachukua kutoka kwa Abdullah ibn Abi Malika ambaye yeye ndiye muulizaji aliyemuuliza mama Aisha jambo lile. Wa riwayatu al-ukhra, na hiyo riwaya nyingine Ibn Majah, imetajwa na Imam Ibn Majah. Albani anasema sasa jambo hili la ruksa ya mtume kwamba inawahusu mpaka wanawake, na hadithi hii ipo imekuja na imetokana na Abdullah ibn Abi Malika, ndiye yeye hasa aliyemuuliza Bibi Aisha, na Aisha akajibu vile. Anasema Albani, qultu, hapa mimi nimeona mambo, hadithi hii sakata anhu al-Hakim, Imam Hakim amenyamaza kimya, hakutia neno, lakini wenziwe waqala Dhahabi sahihun, Imam Dhahabi akasema hadithi ni sahihi. Hakim kanyamaza, yani hakutaka kusema kwa ni sahihi au dhaifu au vipi, kanyamaza. Dhahabi anasema ni sahihi. Waqala al-Busiri, na akasema al-Busiri fi Zawaid, kwenye kitabu Zawaid akasema isnaduhu sahihun, mategemezi yake hadithi ni sahihi. Rijaluhu thiqatun, watu wake walioitaja hadithi ni watu wa kweli, watu madhubuti. Wa huwa kama qala, na Albani anasema na jambo hilo ni kama walivyosema wawili hao, kuwa ni sahihi sahihi kweli, na kuwa mategemezi yake ni sahihi kweli, na watu wake ni madhubuti kweli. Waqala al-Hafidh al-Iraqi, na akasema Hafidh Iraqi fi takhrij al-Ihya'i, katika kitabu Takhrij al-Ihya'i maneno yafuatayo akasema rawahu Ibn Abi Dunya, hadithi hii vile vile amesimulia Imam Ibn Abi Dunya fi al-Qubur, kwenye kitabu alichokiita Al-Qubur. Wal Hakim, na Hakim vile vile yeye ambaye hapa alinyamaza kimya, Aliizungumza biisnadin jayyidin, kwa mategemezi yaliyokuwa madhubuti. Baadaye aliitaja hiyo riwaya nyingine akaitaja kwamba ina mategemezi madhubuti, yeye mwenye hakimu ambaye hapa alinyamaza kimya. Sasa tutaremka chini kidogo kwenye kitabu hapo kwenye nambari 1 kuna maandishi madogo madogo yako chini yana umuhimu kuyajua, hususan kwa wale ambao baadaye watabahatika nao kuwa na madarasa ya kuelimisha watu. Kwa hivyo watatakiwa wawe na msingi madhubuti wa yale masnadi ya hadithi, na kama kuna ukindani wa jambo hivi wajue fulani kasema nini, fulani kasema nini, alafu baadaye watapata kitu madhubuti cha kuwaambia watu. Ni kwamba anasema Albani, qultu waqad a'allahu Ibn al-Qayyim, ameitia ila hadithi hii Ibn al-Qayyim ya ruksa ya wanawake kuzuru makaburi. Imam au mwanachuoni Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ametia ila jambo hili bishai'in ajibun, akataja kwa jambo la mastaajabu. Albani anastaajabu, ameitia ila kwa kitu cha kustaajabisha. Wal ahra, na vile vile akaweka jambo geni, kaitolea nguvu hadithi na akatia kwamba haifai, lakini bila shay'in, hakuleta jambo lolote zito la kutilia ila, bila shay'in. Maneno hayo ya Ibn al-Qayyim ya kutilia ila hadithi hii iliyotajwa na Abdullah ibn Abi Malika kwamba yeye alimuuliza Bibi Aisha, watokea wapi safari hii? Natokea makaburini. Kwani si imekatazwa kuzuru makaburi? La, nakubali imekatazwa, lakini baadaye Mtume mwenye akaamrisha, au katika riwaya nyingine Mtume aliruhusu baadaye, na yeye Bibi Aisha yumo miongoni mwa walioruhusiwa, ndio maana akalifanya lile. Faqala fi Tahdhibi Sunani, akasema Ibn al-Qayyim kwenye kitabu kiitwacho Tahdhibi Sunani juzuu ya 4 ukurasa 350, akasema wa amma riwayatul Baihaqi, hadithi hii riwaya ya Baihaqi, fahiya min riwayati Bastam ibn Muslim, ni katika riwaya ya mtu mmoja anaitwa Bastam ibn Muslim. Hapa katajwa katika riwaya Bastam ibn Muslim, kishamuona mtu huyo. Ibn al-Qayyim anasema hii ni riwaya ya Baihaqi, na katika riwaya hiyo yumo Bastam ibn Muslim. Anasema Ibn al-Qayyim, walau sahha, laiti kama itasihi hadithi hiyo, basi itakuwa taawalat Bibi Aisha ameawil ma taawala ghairuha, jambo ambalo ameawili vile vile kutia maana watu wengine wasiokuwa yeye, min dukhuli nisai, katika kuwaingiza na wanawake vile vile katika ruksa hii. Ina maana Ibn al-Qayyim yuko upande ya kwamba wanawake hawakuruhusiwa, na ndiyo maana kule nyuma Albani akasema kama patasemwa katika maneno ya Mtume na mwanachuoni akiona kwamba kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi, kwamba hii inawahusu watu wote wanawake na wanaume, lakini kwenye maneno fazuruha hapa inawahusu wanaume peke yao, kwa hakika maneno yatakuwa yameparaganyika mpango wake. Miongoni mwa walioona hivyo Ibn al-Qayyim kaona hivyo, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa hawamsomi mtu fulani kasema nini, wanasoma kile kilichosemwa, kimetoka wapi, kina ushahidi gani. Ibn al-Qayyim ni katika mwanachuoni Ahli Sunna wal Jamaa, ni mwana tauhidi mkubwa mno, amepigana na shirki sana, kwani yeye anatokana na ulolongo wa Ibn Taymiyyah na Ibn Tuja aliyosema kayatoa wapi na yana msingi gani, yana uzito gani. Ibn al-Qayyim hapa Albani kwa hakika atataja kumkosoa kwa nia nzuri kabisa mwanachuoni, kama tulivyoona katika mambo ya nyuma alivyomweka sawa vile vile. Kwani Ibn Qayyim alifika pahala kama Ibn Taymiyyah walipokuwa watu wazima, fatawa zao kidogo zilikuwa zinakwenda baadhi ya wakati wanayapinga maneno ambayo waliyasema ujanani, mazuri mno, madhubuti mno, yamewekewa dalili. Walipokuwa watu wazima wakaenda kinyume nayo, na haya utu uzimani hayana dalili.
Yale ya ujanani ni mazito, yana dalili. Anasema Albani, na akaweka alama ya kushtua hapa aliposema kama itasihi hadithi hiyo ya Abdullah ibn Abi Malika itakuwa ni riwaya Tabarani, na riwaya ya Tabarani yumo mtu mmoja anaitwa huyu Bastam ibn Muslim. Kama itasihi hiyo, basi itakuwa Bibi Aisha hapo fikra zake tu ndiyo ameawil, amefasiri mwenyewe mama Aisha kama walivyofasiri watu wengine. Jambo gani? Min dukhuli nisai, katika kuwaingiza wanawake ndani ya ruksa hii. Yani Ibnul Qayyim anaona kwamba hawaingii wanawake katika ruksa hii ya kuzuru makaburi. Albani ameweka alama ya kushtua hapo kwa maneno hayo, kwa hakika yanashtusha kusema hivyo mwanachuoni Ibnul Qayyim. Qultu, sasa anajibu Albani, anasema kwanza namuanza huyu Bastami, wa Bastamu thiqatun. Anamtaja Bastami. Bastami kwa nini kamtaja hapa? Bastami wamekubaliana maimamu wa hadithi kuwa ni mtu madhubuti, biduni khilafin, bila ya khitilafu yoyote ya imam, ambayo anasema Albani aalamuhu, kwamba mimi ninaweza nikaitambua. Bastam anajulikana, hakuna pahala ambapo maimamu amemtaja kwamba ni mtu dhaifu, ni mtu ambaye anababaisha maneno yake, ni mtu ambaye ana tabia ya uongo uongo, ni mtu ambaye hapana. Bastam ni mtu ambaye thiqatun bila khilafin a'lamuhu, bila ya tofauti ambayo mimi naijua. Anaendelea Albani, kwa hivyo fala wajhu, hakuna njia yoyote lighamzi Ibn al-Qayyim lahu, kwa mkonyezo wa Ibn al-Qayyim kumfumbia jicho Bastam kwamba huyu kidogo, kwani anamdharau, kwani kamfumbia jicho kakonyeza hapa kwamba yumo Bastami. Bastami nani? Bastami atamfumbia jicho vipi huyu? Huyu mtu ni thikatun. Fala wajhu, hakuna sababu yoyote lighamzi Ibn al-Qayyim lahu, kwa kukonyeza Ibn al-Qayyim, kukonyeza yani kufumba jicho kama kudogesha jambo lake Bastam kwamba ni dogo. Anaendelea kusema Albani, wal isnadu, na mategemezi ya hadithi ile tuliyoisoma, sahihun, ni sahihi, la shubhata fihi, hakuna ubabaifu wowote ndani yake, wala yuilluhu, tena Albani anakataa wala haiwezi kutiliwa ila hadithi hii iliyo sahihi mpaka masnadi yake, ma ile nyingine tutaisoma hapa sasa hivi, ambayo hiyo akhrajahu Tirmidhi, kaitoa Tirmidhi kwenye juzuu ya pili ya kitabu chake Tirmidhi, Sunan Tirmidhi, ukurasa nambari 157. Hiyo imekuja min tariqi Ibn Juraij, katika njia ya Ibn Juraij, an Abdullah ibn Abi Malika, nayo imetokana na Abdullah ibn Abi Malika yule yule. Qala, amesema hivi Abdullah ibn Abi Malika, lakini njia ni nyingine ya Ibn Juraij, hiyo sio ile njia ya mwanzo. Ile ya mwanzo tutaiona kwamba masnadi yake sahihi. Hii nyingine inasema hivi, anasema Abdullah ibn Abi Malika, tuwfiya Abdurrahman ibn Abi Bakrin, alifishwa kaka yake mama Aisha aitwaye Abdurrahman mtoto wa Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Wapi kafa? Bilhabashi, amefia Alhabashi, huko Uhabeshi, Ethiopia. Na Habashi hii yawezekana ikawa si ndani hasa ya Uhabeshi huko, kwa sababu hapa kwenye kausaini ameweka Albani makanun bainahu wa baina Makkata, pahala hapa mumbali wake na baina ya Makka 12 milan, takriban ni maili kama 12 hivi za Kiarabu. Itakuwa si Uhabeshi kule Ethiopia, bali ni Habashi. Amefia huyo. Alipofia pale, fahumila ila Makkata, akachukuliwa maiti yake mpaka Maka, fadufina fiha, akazikiwa pale Maka, na sio Baqi al-Gharqad Madina, ni Maka kama alivyosema mwanzo.
Anasema falamma qadimat Aisha, alipokuja bibi Aisha Maka akitokea Madina, atat qabra Abdurrahmani, aliliendea kabri la kaka yake Abdurrahman ibni Abi Bakrin, faqalat, akasema maneno haya. Kwanza katoa shairi. Shairi nimeliacha kwa sababu lugha ya shairi ina ugumu kiasi fulani, mpaka usogeze makamusi, ukae na makamusi we na pia usipate kitu, au mpate mwenyewe mshairi aliyebobea akukunjulie maana ya shairi. Kwa hivyo nimeliacha shairi, lakini kuna maneno mengine muhimu kayatamka Bibi Aisha alipozuru kaburi la kaka yake. Thumma qalat, baada ya kutoa shairi la kuonyesha huzuni yake, masikitiko yake kwa jambo lililofanywa la kuhamishwa kaka yake kuja pale, na umbali wa Maka na pahala hapo ni kiasi cha maili 12 tu. Akasema Bibi Aisha, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau hadartuka, lau mimi kama ningekuhudhuria kwenye mazishi yako kaka yangu, sijakuwepo mimi, madufinta, usingezikwa ndugu yangu, illa haithu mita, isipokuwa pale pahala ulipofia, kwa mujibu wa suna ya Mtume. Wamekuhamisha. Muislamu anazikwa pale alipofia, na umbali wenyewe ni nini? Basi ni maili 12. Seuzi kumtoa mtu kwenye bara jengine ukamleta katika bara jengine. Kwa hakika hayo mambo yanafanywa tu, lakini kwa hakika yamekwenda kinyume. Mtu udongo wake Mwenyezi Mungu kishamwandikia pala fulani, azikwe hapo hapo alipofia. Hapa Bibi Aisha anamwambia ndugu yake, wallahi naapa kwa Mungu mimi, lau hadartuka, lau kama ningekuhudhuria ndugu yangu wakati unakufa, mimi nasema madufinta, usingezikwa illa haithu mita, isipokuwa pale pale pahala ulipokufa. Nisingekubali hapo, ningefanya vita vikubwa mimi, lakini too late, shazikwa. Sitotoa amri nyingine mimi hapa kwamba ufukuliwe, uchukuliwe, utolewe, sitoi tena. Lakini kama ningekuwepo wakati huo wanakuhamisha, ningekataa. Na mimi ndo mwenyewe mwenye maiti wangu, mimi ndo mwenyewe mwenye kaka yangu, ningekataa. Halafu kuna kipande cha maneno hichi kimeingia kwenye hadithi hii. Hichi kipande ndo chenye problem, matatizo yako hapo. Inshallah tutakiangalia baada ya adhana ya Aisha. Kwa hivyo ndani ya hadithi hiyo, katika maneno ya Bibi Aisha imepokelewa kwamba akasema hivi, baada ya kusema wallahi lau hadartuka ma dufinta illa haithu mitta, mbele aliweka maneno walau shahidtuka ma zurtuka, na laiti kama ningekushuhudia mimi ulipokufa na maziko yakafanyika, basi mimi nisingekuzuru tena kaburi lako, na kuzuru kwa sababu sijakushuhudia. Hapo wakachukulia baadhi ya maulama ya kwamba kwa maneno haya kama yamesihi kweli, basi itakuwa mwanamke kama kashuhudia mazikoni pale kawepo, basi haitowezekana tena kwake kwa mwanamke kuzuru kaburi baadaye. Kwa maneno haya tutayaangalia namna anavyozungumza maneno haya Albani vile vile, kama imepita imesihi au hadithi yenyewe ikoje. Walau shahidtuka, na lau kama mimi ningelikushuhudia kaka yangu wakati wa kifo chako na mazishi yako, mazurtuka, nisingekuzuru kaka yangu. Wakadha akhrajahu, na vile vile ameitoa hadithi hiyo Ibn Abi Shaiba fi al-Musannif, kwenye kitabu alichokiita al-Musannif. Wastadrakahu al-Haythami, na vile vile hadithi hiyo hiyo akaidiriki kuitaja Haythami. Faauradahu, akaitoa hadithi hiyo akaileta fil Majma'i, kwenye kitabu Majma'i. Kwa hivyo ikawa imeonekana sana, hapa ipo, hapa ipo, hapa ipo, na maneno hayo yapo. Waqala, na hapo akasema huyo Haythami, rawahu Tabarani, hadithi hii ameisimulia Tabarani fil Kabiri, kwenye kitabu kiitwacho Kabiri. Wa rijaluhu, na watu wake walioitaja rijalu sahihi, ni watu waliokuwa sahihi. Anasema Albani, fawahima fil istidraki, hakika amebabaika katika kuifikia hadithi hii.
Ikhraji Tirmidhi lahu, kwa sababu ya kutoa kwake Tirmidhi hadithi hiyo. Wa rijaluhu, na watu wake, rijalu shaykhaini, ni watu wa Bukhari na Muslim. Lakini Ibn Jurayj, lakini huyu Ibn Jurayj mudallisun, yeye ni mbabaishaji wa maneno. Hapa watu kidogo wameona, hawakuona, hakugundua hilo. Ibn Jurayj ni mbabaishaji wa maneno, akisema hafahamiki, wakad anana, na hapa kwa hakika amebabaika vya kutosha katika hadithi hii. Pale alipotia maneno haya, walau hadhartuka ma dafantuka, kwa hakika yeye ni mtu ambaye mudallis, akisema maneno yake mara kati ya chumvi, mara kasema hivi, mara kasema hivi. Ukimuuliza sasa hivi baada ya dakika 10, ehe, vile ilikuwaje vile, atazungumza vingine. Fahiya illatul hadithi, hii ndiyo illa ya hadithi hii, ina illa kubwa. Mtu wake aliyoitaja hadithi mudallis, na hapa kababaika. Wa maa dhalika, na pamoja na yote hayo, faqad iddaa Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim amedai katika juzuu ya 4 ukurasa 349 anasema annahu almahfudhu, kwamba jambo hilo ndilo lilohifadhiwa, maa ma fihi, pamoja na yale yaliyomo maneno hayo. Wallahi kasema hivyo kwamba hili ndo jambo lilohifadhiwa, kwamba Bibi Aisha amesema kama mimi ningekuhudhuria nisingekuzuru. Ina maana wanawake wakihudhuria mazikoni hawatakuwa na ruksa ya kwenda tena kuzuru makaburi. Anasema kadha qala, hivyo hivyo kasema, bal huwa munkarun, bali hadithi hiyo ni yenye kukataliwa, ni yenye kukanywa. Lima dhakarna, kutokana na yale tuliyo yataja nyuma. Waliannahu, na kwa sababu hadithi hii moja kwa moja imekuja mukhalifun, inakwenda kinyume, inakwenda kinyume liriwayati Yazid ibn Humaid, na hadithi nyingine ya bwana Yazid ibn Humaidi, wa huwa huyo Yazid bin Humaidi kinyume na huyu Ibn Juraiji. Ibn Juraiji ni mtu mudallis, lakini Yazidi ibn Humaidi wa huwa thiqatun, ni mtu madhubuti. Vipi itaachwa kukamata hadithi ambayo, kukamatwa hadithi ambayo mtu wake ni madhubuti, mtu mkweli, ije ikamatwa ya Ibn Juraiji ambaye anajulikana, maimamu amemtaja kwamba mudallisun, ni mtu mwenye kuchanganya changanya maneno, mbabaishaji akisema. Katika fani ya mambo ya hadithi za Mtume huwezi kuchukua hadithi ya mtu ambaye anababaika babaika maneno yake ukaiwekea uzito, kwa sababu lazima hapo recommend kwamba hadithi ni dhaifu kwa mtu huyu, maana pana uzito, pana sheria hapo sasa, pana dini ya Mwenyezi Mungu hapo sasa. Ima pana kuongoka mtu au kapotoka mtu akaita kile jambo kumbe sivyo, kumbe mzungumzaji ni mtu ambaye mbabaishaji, maneno yake hayafahamiki. Hiyo ya Zaid ibn Humaid wa huwa thiqatun thabata, imethibiti an Abi Malika, kutoka kwa Abi Malika mwenyewe, kuliko hiyo Ibn Jurayj. Wa wajhu almukhalafatu, na ile sura inayoonyesha kwenda kinyume, dhahiratu, iko dhahir shahir, min qawlihi, kutokana na kauli yake hadithi inasema, walau shahidtuka, lau kama ningekushuhudia, mazurtuka, nisingekuzuru. Fa innahu sarihun, hakika maneno haya yanaweka wazi, fi anna sababa ziyara, ya kwamba sababu ya ziara ya Bibi Aisha kuzuru kaburi la kaka yake Abu Abdurrahman, innama huwa adamu shuhudiha, ni kwa sababu alikosa kushuhudia maziko yake. Adamu shuhudiha wafatahu, ni kwa sababu ya kukosa kushuhudia kifo chake. Falau shahidat, ina maana kwamba kama angeshuhudia angekuwepo, mazarat, asingezuru. Jambo hilo limekwenda kinyume na hadithi za mtume nyingine. Bainama hadithu ibn Humaid, wakati hadithi ya Yazid ibn Humaidi sarihun, imetaja waziwazi, fi annaha, ya kwamba Bibi Aisha zarat, alizuru makaburi, lianna nabiyya, kwa sababu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amara biziyarati lqubur, aliamrisha watu wakazuru makaburi. Kwa hivyo yale maneno ya kwamba laiti kama ningekuwepo mimi ulipokufa nisingekuzuru, haya maneno kabisa kabisa yatakuwa ni uvurugaji, na hususan mtu aliyetaja hadithi anajulikana mudallisun. Tayari hadithi na ila kubwa haiwezi kukamatwa ikatiwa kwenye sheria, kuweka sheria hapa haiwezi kufaa hadithi hii. Yeye mwenye Bibi Aisha kama kasema maneno hayo, basi kule nyuma kuna hadithi ya mtu ambaye ni sahihi, anasema alizuru makaburi kwa sababu Mtume kaamrisha watu wazuru makaburi.
Fahadithuhu huwa almahfudhu, hadithi yake huyo Yazid bin Humaidi ndiyo itakayohifadhiwa. Khilafu ma dhahaba ilayhi Ibn al-Qayyim, kinyume na maneno aliyokuja nayo Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, lakini anamtaja kwa vizuri, Mwenyezi Mungu amrehemu. Yeye ni binadamu, wakati mwingine mtu anapata anakosa. Anapotumia jitihada zake mtu wakati mwingine anasibu, wakati mwingine anakuwa hasibu, anaanguka. Wa amma ma dhakarahu, ama yale aliyoyataja man taawala, mtu ambaye anafasiri Aisha, atakumfasiri Aisha, fahuwa muhtamalun, hayo kwa hakika huchukuliwa. Walakin alihtimala alakhar, lakini uchukuaji mwingine, wa huwa nao annaha zarat, kwamba yeye alizuru kaburi bitawqifin minhu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya tawqif ya amri ya ruhusa kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu. Yanaweza kuchukuliwa maneno ya Bibi Aisha na hivi na hivi, lakini moja kwa moja alifanya vile kwa sababu mtume kaamrisha. Bishahadati hadithiha alati, kwa shahada ya hadithi yake Bibi Aisha nyingine itakayofuatia. Iko hadithi inakuja itaika wazi wazi kuzidi kuitoa maanani na kuitoa uzito hii hadithi iliyotaja kwamba lau shahidtuka ma zurtuka, ningekushuhudia nisingekuzuru. Kwa hakika iko nyingine ya Aisha itakuja. Wa ila liqa'in akhara biidhnillahi tabaraka wa taala, mpaka tutakapokutana tena mara nyingine kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Alichokusudia Bwana Mtume kukataza nahaitukum an luhumi al-adahi fawqa thalathin, hayo insha Allahu taala tutakuja kuyazungumza katika darsa nyingine kutokana na wakati ulivyo sasa. Darsa yenyewe itakuwa ni ya hii ahkamu janaiz insha Allahu taala. Tukifika nikumbusheni nizungumze habari hii ya luhumul adahi fawqa thalathin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rabbal alamin. Fanas'aluka Allahumma 'ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da'in wa na'udhu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'a'in la yusma' wa min nafsin la tashba' wa min 'aynin la tadma' wa min dhanbin la yughfar birahmatika ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min 'adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa 'azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala karban illa farajta wala aiban illa satarta wala daynan illa addayta wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Ya farij al-hammi wa ya kashif al-ghammi ya man li'abdihi yaghfir wa yarham. Ya farij al-hamm wa ya kashif al-gham ya man li'ibadihi yaghfir wa yarham. Faghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad.
ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.